Kwa hiyo kuuzwa watu au kununuliwa watu au kufanywa watu watumwa ilikuwepo hata kabla ya Uislamu, na baada ya Uislamu pia ikawa inaendelea. Lakini Uislamu ulikuja kuweka vitu ambavyo vinamfanya mtu amtoe yule mtumwa. Na hii ndio njia moja ambayo Uislamu ulitumia kupoteza utumwa katika ardhi. Kitu ambacho Uislamu uliweka, kwanza kuna madhambi wewe ukifanya unatakiwa umtoe yule mtumwa. Kuna madhambi katika Uislamu wewe ukifanya, sharia inakulazimisha huyu ambaye umemmiliki sasa ni lazima mtoe awe huru, awe mungwana. Kama kula katika mchana wa Ramadhani, ama kama kumfananisha mke wako na mamako, ama kama kuua. Kuna baadhi ya madhambi katika Uislamu ukifanya basi unaambiwa haya, mtoe mtumwa huyu, ndio utakuwa umesamehewa ile dhambi. Kisha wale ambao hawakuachwa huru pia Uislamu umeweka sharia, unaambiwa lazima umlishe kile unachokila. Yaani wewe kama uko na watumwa 10, basi lazima umlishe, uwalishe kile ambacho wewe na watoto wako mwala ndani ya nyumba yenu. Lazima muwavishe kile mnachokivaa nyinyi. Alafu akihitaji kuoa pia lazima umuozeshe, na akihitaji mke wa pili pia lazima umuozeshe, alafu umwangalie yeye na mke wake na watoto wake. Itakuwa ni gharama. Watu wakasema basi haina haja ya kuweka watumwa, sisi tuko tayari kuwawacha watumwa huri, ila wale ambao tunaweza kuwaweka na tuwasaidie na tuwalishe na tuwavishe, tuwaozeshe, tuwaweke ili watusaidie katika kazi zetu. Nabii Yusuf alayhi salam akaingia katika hali ya utumwa, na ilikuwa si rahisi watoto wa kizazi cha Ibrahim kuingia katika utumwa, kwa sababu wao wanajulikana wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Mwenyezi Mungu amewachagua hawa watu, utumi unatokana na wao. Kizazi chao wingi walikuwa ni watu wenye kutoa manabii na mitume. Kwa hiyo wao kufanywa utumwa ilikuwa sio rahisi. Lakini Nabii Yusuf Mwenyezi Mungu akampa mtihani kama huu ya kuenda kuingia katika hali ya utumwa na kuenda kuishi kama mtumwa. Asubuhi unatakiwa uamke saa anayetaka yule bwana, sio saa unaotaka wewe. Lazima ufanye kazi fulani hata kama wewe hujisikii. Lazima usafishe, lazima uoshe, lazima utumikie, lazima mara uende sokoni. Wewe ni mtumwa. Akaishi katika hali kama ile, lakini bahati ilikuwa amenunuliwa na mtu ambaye ni waziri. Waziri katika nchi ya Misri alipopita katika sehemu ya soko, akaona kijana mzuri, mtoto mzuri anauzwa, akasema wacha nimnunue huyu mtoto.